Na sehemu kubwa kwenye hoja hizi tumeona upande wa manunuzi, hoja zilizo nyingi. Kule kwenye TEHAMA kuna shida kubwa, vitengo hivi viwili kuna shida gani? Huwa nawatania watu, Mheshimiwa Mwenyekiti, asema zamani tulikuwa tunasema wahasibu itakuwa ni ngumu sana kwenda au kuurithi ufalme wa mbinguni kwa sababu ya Yuda Iskarioti, sababu alikuwa ni mhasibu. Lakini siku hizi watu wa manunuzi, yani ndio changamoto imekuwa ni kubwa. Tumeona Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna manunuzi ambayo yanafanyika bila bodi ya zabuni, na mkuu wa kitengo ndo katibu wa bodi ya manunuzi. Tunajiuliza kuna shida gani? Tunafanya makusudi au kuna mambo ambayo sisi tuna interest nayo? Kwa sababu sheria zipo. Kwa nini sipite kwenye bodi ya zabuni? Kwa nini manunuzi yafanyike bila kufuata mchakato wa manunuzi? Na mengine unakuta tumepokea bidhaa lakini hazikutolewa LPO. Ili Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nilifanyie kazi kitengo hiki cha manunuzi. Nafikiri ndio nitakachoanza nacho. Kwa sababu hoja karibu nyingi ambazo ziko humu nyingi zimesababishwa na idara, amini kitengo cha manunuzi, kwa sababu hata procurement plan, ule mpango wa manunuzi haufuatwi. Sasa mnaandaa ninyi wenyewe mpango, alafu inafika mwisho huutumii. Sasa maana ya kuandaa mpango ni kitu gani? Maana unaandaa ili uutekeleze. Lakini tumekuta kwamba kuna matumizi mengine ambayo yametumika hayakuwemo kwenye mpango. Maana huko ni kukiuka kwa makusudi kwa sheria, taratibu na kanuni. Huko kwenye manunuzi imekuwa ni changamoto. Kwa sababu unasema mradi hauishi, sio kwamba hauishi. Kwa sababu kama sehemu nyingine mradi huu umeisha, huku kwetu sisi kilichofanya usiishe ni nini? Kuna shida kwenye changamoto kwenye manunuzi, kwenye usimamizi, wahandisi tupo, wataalamu tupo, hatujasimama kwenye nafasi zetu. Sasa hili sio sawa sawa. Sasa mkurugenzi, ili niagize, naomba simamia halmashauri. Haya, tumeona kuna manunuzi mengine ambayo yanafanyika, hawa wazabuni hata hawakuwa registered kule GIPSA, hawapo. Sasa kama hajawa registered unampatieje? Tunajitoeje ufahamu? Tukiwafuatilia, oh, tunafuatiliwa, tunaonewa, tunaingiliwa, yaani tutaingia sana, haiwezekani. Na mkurugenzi bado ni mgeni, nikuombe, hebu simama firm, simama firm. Lakini kisa Mheshimiwa Mwenyekiti, mahoja haya mengi yameibuka, wataalamu na wasaidizi wao hawatoi ushirikiano. Mkaguzi mkuu wa nchi hapa ameomba, naomba tukija tupate ushirikiano. Yaani zikiletwa hoja zile, yaani hata muhusiki nazo. Unaingilia huku, unatokea kule. Kitu kidogo kweli kweli. Kutoa takwimu, kutoa document. Na kwa nini kama kuna transactions zimefanyika, receipt imekuja, kwa nini siweke kwenye faili lake husika? Mkurugenzi, hao tunawacha wa nini? Na niombe mkurugenzi, yaani mtumishi kuanzia sasa atakayesababisha hoja na pengine mkaguzi amekuja hakutoa majibu, hakutoa ushirikiano, naomba hao tuanze nao. Tusiogopane wala tusioneane aibu. Huo ndio utakuwa ushirikiano, sio ushirikiano huu tulionao. Tukifanya kazi kwa namna hii, huo ndio ushirikiano. Sasa kwa wale ambao hawatataka ushirikiano, Mheshimiwa Mwenyekiti, nafikiri sisi kama viongozi tutachukua hatua. Lakini hatuwezi tukaacha halmashauri yetu ikawa inakwenda yani bila mwelekeo. Hoja hizi. Na hili pia ni kuombe mkurugenzi, andaa timu. Yaani natoa mwezi mmoja tu. Hizi hoja zote hizi zote hizi zijibiwe na majibu yapelekwe kwa mkaguzi. Na nitakuja hapa mwishoni mwa mwezi wa 7, nitakuja mwenyewe.